Hello ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye Dienacademy Highlights na leo niko na taarifa kuhusiana na wale ma enthusiast wa Hamster Kombat. So Hamster Kombat kama ambavyo nilikuwa nimezungumza kwenye video iliyopita kwamba inakuwa expected kuwa listed tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka huu. Ambapo kama ambavyo unavyojua Hamster Kombat ilikuwa ni token ambao walijaribu kuweza kuilaunch kwa style ya kuengage na community kwa kudrive traffic, ambapo walitumia Telegram na blockchain yao ya Ton, na ilikuwa ni una play game, ilikuwa una play game then uweze ku earn token za airdrop ambazo kwa wamezitenga, na budget yao ya airdrop ilikuwa ni token bilioni 1. So bila shaka zitakuwa zimeisha, ndio maana wameamua ku announce date ya ku list coin yao au token yao kupitia hizo exchange ambazo watakuwa wamezitaja. Sasa tulikuwa tuna expect exchange kadhaa ikiwemo OKX pamoja na Bybit, lakini good news ni kwamba leo hii masaa machache yaliyopita Binance wameweza kuannounce kwamba watakuwa na launch pool kwa ajili ya ku release a certain amount of Hamster Kombat. Kumbuka tokenomics ya Hamster Kombat ina token bilioni 100. So token bilioni 3 ambayo ni 3% ya supply ya Hamster Kombat itakuwa released kwa siku 3 kupitia launch pool ya Binance, ambapo ili uweze kupata hizi token itatakiwa either ustake BNB, I mean ulock BNB au ulock FUSD, ambapo asilimia 85 itakuwa released kupitia BNB, yani kwenye rewards za kulock BNB, lakini asilimia 15 zilizobaki zitakuwa reward kupitia FUSD. Na hii farm ita run out, sema hii lock ya launch pool ita run kwa muda wa siku 3 tu, ambapo tuna expect kwa siku zitakuwa zinareleasiwa Hamster Kombat bilioni 1 kati ya zile bilioni 3. So kama wewe ni mkereketwa, basi jua kwamba unaweza ukaenda ku earn his coin kule, lakini kumbuka kuna wale ambao walikuwa wamezipata hizi token kupitia airdrop kwenye ile activity walikuwa wanaifanya kwenye Hamster Kombat game. So ni kwamba mtu anajiuliza nitaweza kuziuza? Of course utaweza kuziuza, lakini sidhani kama wataruhusu kuziuza zote kwa pamoja kwa sababu ya kuzuia mass sell off ya hizo token, kwa sababu token bilioni 1 inaweza zika affect percentage kubwa ya market. Kwa hiyo kuna uwezekano kukawa na series ya release ili waweze kucontrol hii selling ya hizi coin isiweze kuaffect sana bei kwa kiasi kikubwa. Although sijajua exactly watafanya fanyaje, lakini who knows. Wao ndo wanaojua vizuri zaidi kutokana na budget ambao wameipata pamoja na engagement ambao wataipata kupitia hizi launch pool, ili waweze kujua watawaruhusu vipi hao watu ambao walikuwa ni pioneers wa play game ambao wali earn airdrops zile waweze kuziuza airdrops zao. Kwa hiyo kuna watu kadhaa ambao wameweza kutabiri kwamba inawezekana ikawa listed price ya 0.01, wengine wakasema inaweza ikawa 0.1, wengine wakasema inaweza ikapanda mpaka 0.5. Wametabiri, lakini all in all hatuwezi kujua exactly italistiwa katika price gani. Tarehe 26 mwezi wa 9 nadhani ndio tutakuwa tuna majibu kamili na performance kwamba itapanda kwa kiasi gani na itashuka kwa kiasi gani itategemea engagement pamoja na consistency yake ambayo itatokana na watu ambao wanakuja kujiengage na hiyo project ya Hamster Kombat. Kwa hiyo things are better but as I said always, performance itakuwa determined na engagement. Lakini so far Hamster Kombat ni moja kati ya project ambazo zimetumia traffic engagement na imepata matokeo makubwa sana kwa sababu walipata engagement ya watu milioni 300 plus ndani ya siku chache sana, yaani miezi kadhaa, miezi kama mitano sita hivi, which is the very good community ambao kwa namna moja au nyingine imeweza kuwazalishia revenue kupitia traffic selling kwa advertisers, ambao hiyo sasa ndio inasaidia sasa kuja kuinitiate kiwango cha kuanzishia trading kwenye pools za exchange tofauti tofauti, na Binance I think itakuwa ndio ya kwanza kulist, alafu then zitafuata exchanges nyingine. And by the way, kitu kama hiki ni kitu ambacho ni cha kawaida ambacho kinafanyika sana siku hizi. Style ya kulaunch kwa kutumia launch pool, kulist coin kwa kutumia launch pool ni kitu ambacho kinatumika mara nyingi. Kwa hiyo kinachofanyika pale ni kwamba kama airdrop zimeisha, maana yake sasa the only way you can get the tokens ambazo hazijawa listed ni kwa kununua BNB alafu unailock pale na au kanunua FUSD ukalock pale, unless otherwise, maana yake usikilizie trading ikianza ndio uweze kununua. Lakini pia waga sishauri kununua coin zinapokuwa listed kwa sababu huwa zina shoot sana, afu lazima watu wakiuza airdrop na wengine atafanya sell ya trade, itakufanya price correction, alafu ndio ianze kujitafuta tena kupata momentum nyingine. Lakini tuna expect inaweza ikafanya vizuri probably kutokana na engagement ya watu wengi ambao vinazungumziwa, lakini all in all, hata kama watu wanaozungumziwa ni wengi, Lakini mwisho wa siku kinachoendelea kudetermine kama hii ita perform vizuri au vibaya ni vile ambavyo watu wataweka pesa zao kwenye hiyo coin husika kuinunua au kuiuza. So that was it, ladies and gentlemen. Don't forget to subscribe. Kumbuka tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa za kuengage na sarafu digitali. Kwa hiyo unaweza ukaenda Play Store ama App Store ukadownload wallet yako, alafu ukaweza kujenga portfolio yako taratibu ukiwa unapata services za kutosha kama buy and sell, hold, alafu kuna staking ambayo ndo the main flagship service kwa ajili ya kupatia passive income kutokana na coin ambazo unazimiliki. Thank you very much, ladies and gentlemen. Don't forget to subscribe and see you next time. Ciao.